Tunataka tuzungumzie matatizo ambayo watu wengi yanawasumbua. Tunazungumzia watu wengi manake watu sio wengi, na tunapozungumza manake kwamba kuna watu tumeshapata malalamiko yao. Sasa na sisi tunaona kwamba ni sehemu ya kutoa huduma, basi wacha tuzungumze na tujue namna gani tunaweza tukawasaidia. Kuna watu wanapata shida sana wakati wa kulala. Inawezekana wanakosa usingizi kwa sababu tu mapigo ya moyo yanakuwa yako juu. Sasa ukichunguza inawezekana ikawa ni changamoto kwenye upande wa mzunguko wa damu ama wana changamoto kwenye upande wa moyo. Sasa hii inaweza ikapelekea kwamba wakati wa kulala unakandamiza upande huo ambapo kuna valve. Sasa kinachokuja baada ya hapo manake unapoteza usingizi au mapigo ya moyo yanaweza kawa yanakwenda kasi. Sasa usingizi unakosa vipi? Unaweza kuwa umelala afu unashangaa pumzi zinabana ama pumzi zinakata. Unalazimika kustuka, na unapostuka mapigo ya moyo yanakwenda kasi na hatima yake unaishiwa nguvu na jasho linatoka na mwisho wa siku unakosa usingizi kabisa. Sasa tunakushauri kwanza, wakati wa kulala usipende kulala ukalalia mkono wako wa kushoto. Yaani hakikisha sana aidha ulale chali, na ukilala chali hakikisha kwamba unyanyuke kidogo, yani maana yake huo umelala kwa kunyanyuka kidogo. Lakini pili, usilalie huo mkono wa kushoto kwa sababu upande huo ndio kuna hiyo engine yenyewe ya moyo. Maana yake unapolalia mkono wa kushoto upo uwezekano ukashindwa kupata usingizi vizuri ama ukaingia kwenye changamoto zaidi. Kwa hiyo pendelea sana kulala mkono kulia na pendelea kulala labda either chali, lakini vile vile usipendelee sana kulala kifudifudi. Hii yote nataka nikupe ukumbusho tu kwa sababu ni sehemu yetu sisi ya kukumbusha wewe ambaye inawezekana aidha umesahau ama haujui kabisa. Lakini kama unakutana na hiyo changamoto na inafika hatua kwamba usiku unapofika unakosa usingizi, pumzi zinabana na vile vile mapigo ya moyo yanakwenda kasi mpaka inafikia hatua unatoka jasho, jasho linakuwa jingi, ama unakuwa na wasiwasi, pumzi inaona hewa ndani inakuwa ni ndogo. Hiyo ni changamoto ambayo inawezekana inahitajika upate utatuzi. Namna gani unaweza kuondoa changamoto hiyo? Pendelea sana kuchukua mchaichai. Mchaichai ni sehemu ya mmea ambao una nafasi kubwa kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo chemsha mchaichai, pendelea kunywa maji ya moto yanayotokana na mchaichai. Hii inasaidia kuondoa hiyo changamoto. Kunywa asubuhi, kunywa mchana, kunywa jioni, utaona maajabu makubwa. Lakini vile vile kama inawezekana kwamba wewe uko unashinda sana maofisini, hauwezi kunywa ama huwezi kuchemsha mara kwa mara, chukua mchaichai wa kutosha kidogo, kisha chemsha kwenye ujazo wa lita 1 ama lita 1.5, weka kwenye chupa. Unaweza ukawa unakunywa kidogo kidogo. Sio lazima unapotaka kunywa wewe unachemsha, unaweza ukachemsha tu ukawa unakunywa kidogo kidogo mpaka unafika jioni. Kwa hiyo kama utaweza kunywa lita 1.5 ama lita 2 ama lita 1 kwa siku, utaona mabadiliko makubwa na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Mimi ni mtaalamu wako wa tiba ya mimea, ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote unaweza ukanipigia namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600, na hakika hautaweza kujutia. Nikutakia siku njema. Bye bye.